Alfajiri hivi nimekuja kugongewa na majirani kwamba bwana tayari huko kiama, na kweli nilivyotoka nje nikakuta maji yanakuja kwa kasi. Nilichokiona mimi kama mimi kwamba huduma ya kwanza first aid niwahi kuchukua familia kwanza, nimeweza kuipeleka sehemu ya mlimani, na mpaka sasa hivi aliyopo ndo kama hivi. Baadhi ya mali zetu zimepotea, vyakula na vitu vingine watu wameiba. Kwa mpaka sasa hivi baadhi ya ndugu zangu hapa juu wanaenda wapi? Wote tumekaa kwamba sasa hivi tunagonga njaa toka asubuhi, hatuelewi kwamba tunafanyaje.
Fika saa 9 nilipigiwa tu simu kwamba kuna mafuriko yametokea. Kwa hiyo na mimi nikaendelea kuamsha watu, lakini ilivyofika asubuhi ili kuja kuangalia nyumba yangu, kwa sababu mimi nakaa kazini kule Umoja, kuja kuangalia, unaambiwa na majirani kwamba nyumba imeshuka, imebomoka. Basi unamwachia Mungu, ni hali ya dunia. Lakini tunachoiomba serikali, kwa sababu inavyosemekana kwamba hapa kulikuwa kuna karavati. Sasa walivyolitoa, walivyojenga barabara, wangeangalia jinsi gani ya kufanya ili maji yawe yanatoka. Kwa hiyo tunaiomba serikali, kwa sababu hizi mvua bado zinaendelea, wafanye mpango wa haraka, kwa sababu kama mi nyumba imebomoka, mvua ikanyesha, nyingine ikabomoka, ni hasara kubwa ambazo tunazipata.
Athari ndo kama hivyo mlivyoona, lakini kubwa limechangiwa na miundombinu sio rafiki. Wamejenga barabara, hawajaweka mitaro inayokidhi haja ya kupeleka maji. Mfano kama maji yalikuwa kulikuwa kuna mitaro mikubwa, haya maji yote yangeenda mtoni na wakazi hawa kesho wangerudi hapo. Sasa yanapotwama mle yanashuka chini na nyumba inatitia. Lingine wamejenga banio nyuma hapo, lakini lengo linapokwenda banio karibuni kuna kilomita 800 yalipokuwa mashamba. Banio limejengwa kwenye makazi ya watu. Kwa athari yote imechangiwa na presha ya banio.
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa mtu ambaye amepoteza maisha ni mmoja tu, ingawa mafuriko yamekuwa makubwa na maji yametuama. Kwa hatua ambayo tumeichukua mimi na viongozi wengine, moja ni kuwatafutia watu mahali pa kuishi wale ambao nyumba zao zimejaa maji, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu amejitokeza mtu ambaye ametupa eneo lake la shule ili tuweze kuwahifadhi wale watu wote ambao wamepata majanga hayo.
Nimesema tangia jana usiku mto huu, mto Wami ulipasua na ukaacha njia. Mto mkubwa, mto Wami ndio ambao umepasua na ukaacha njia. Tuna mito mikubwa minne, tuna mito tisa, ndio pamoja na katika mito tisa midogo midogo ni pamoja na huu mto Kisanga na Kisangato, lakini mto mkubwa ambao ulipasua na kusababisha maafa ni mto Wami. Kwa hiyo tuna uathirika wa wananchi zaidi ya wananchi 150 mpaka 200 kwa haraka haraka wamekumbwa na maafa haya ya mafuriko. Lakini tuna kifo cha mwananchi mmoja Idi Abdalla maeneo ya Manzese kule. Yeye kifo chake kimesababishwa na kubururwa na maji jana majira ya saa 1 usiku, baina ya saa 12:30 mpaka saa 1 usiku. Walikuwa na mke wake wanatoka shambani, kwa hiyo wakati wanavuka wakiwa wameshikana mikono, maji yaliwazidi, mke wake akanusurika akaweza kujiokoa, lakini yeye baba huyu anayekisiwa kuwa na umri kati ya miaka 60 mpaka 63, yeye mauti yakamfika baada ya kusombwa na maji, na maiti yake tumefanikiwa kuipata asubuhi ya leo na tayari imeshakabidhiwa familia kwa ajili ya taratibu nyingine za kumstiri. Lakini kwa upande wa serikali jitihada zimeanza kuchukuliwa. Moja ni kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wahanga wa mafuriko haya, na kwa upande wa Rudewa tumetenga shule ya Mkondo B, ndiko wananchi wote tumeelekeza wapelekwe pale. Lakini na kwa upande huu wa Mvumi tumetenga shule ya Gongwe ambako sasa hivi tutaanza utaratibu wa kuhamisha wananchi kuwapeleka pale kwa ajili ya